Hivi Cherry, kwa mfano ikatokea, si ndio, katika mahusiano yako wewe ukagundua kabisa kwamba mtu ambaye una date naye wewe, si ndio, katika moja na mbili, wakati unakutana naye hajawahi kukwambia ukweli wote katika maisha yake, labda alikudanganya haswa katika masuala ya familia, labda ana mtoto nje au ana nini. Baadaye mpo kwenye mahusiano, mmekaa muda mrefu, afu unakuja kugundua kuna vitu ambavyo ulikuwa vifahamu na yeye hajawahi kuweka wazi. Hiyo situation wewe unaifeel aje na mahusiano yako pale unayaona wapi?
Nitajisikia vibaya na nitachukua muda kumsamehe.
Kwa nini?
Kwa sababu alishanidanganya, kwa hata hawezi kuwa tena mkweli kwangu.
Labda kama angesema ukweli ungemwacha.
Ningemwacha, tungeendelea kwa sababu ningekuwa nimemkubali mwenyewe na ningejua jinsi ambavyo tungekuwa tunaishi.
Sasa yeye ameficha kwamba nikimwambia bana anaweza akaniacha alafu mahusiano yakafa na mimi nampenda huyo mdada, inabidi tu nimfiche baadhi ya vitu ili nimpate.
Bora aseme.
Akisema unamwacha sasa.
Siwezi kumwacha kwa sababu inategemea kama nimemkubali nitakubali na watoto wake na maisha yake hivyo.
Ishawahi kutokea ukaacha kwenye mapenzi? Wanasemaga wanawake wengi ndio wanapenda kuacha mara moja tu katika mahusiano yako.
Mara moja. Hapo
Hapa juzi kati hapa. So upo kwenye wakati fulani hivi wa maumivu.
Amna, nishapoa.
Nyimbo gani ambazo sasa hivi unapenda kuzisikiliza kwenye situation ya mapenzi ambayo uko nayo?
Za Kiswahili?
Yes.
Ngoja kwanza. Nyimbo ya Kiswahili.
Okay, ya Kizungu.
Za mambele mbele tu nyingi, lakini
za mfumo fulani wa kubembeleza.
Ruka ruka tu.
Unajiweka kwenye vibe poa. Oh yeah. Kapo gani bongo unaipenda sana?
Nandy na Billnass.
Wow, na wanaenda kufunga ndoa karibuni.
Nawapenda.
Una feel kama wanaendana?
Sana.
Kuna watu wanasema pale kama Billnass anavamia mzigo hivi.
Amna, wametoka mbali lakini. Na skendo ile machupi nini lakini wamesameana, maisha yanaendelea.
Skendo kama ile ingetokea kwenye mahusiano yako, maisha yangeendelea fresh na mahusiano yakaenda poa.
Kama sio alofanya vile, tunaishi. Tungeishi. Kwa mbona anaishi? Tunaishi.
Kipindi hiyo imetokea ile skendo, ulifeel aje na uliona vipi?
Sikia vibaya kweli, nikaona kama Billnass kamzingua mwenzake, lakini kumbe sio. Unajua watu tunawaza tofauti.
Hatari. Bahati. Imetokea mara pap ex wako bana amejisahau katika moja na mbili akatuma hela kwenye simu yako. Alafu na umegundua kabisa ni unaweza kumrudishia?
Sitarudisha.
Kwa nini?
Kwa nini akosee?
Bahati mbaya, unajua mambo ni mengi mjini. Oh bana, samahani nimekosea, nimekutumia kuna hela.
Mimi tu atanisamee jamani. Sitairudisha hiyo hela hata kidogo, wala sitapokea tena simu.
Kwa nini?
Atajua mwenyewe, si awe makini na vitu vyake.
Akifuata
anifuate wapi?
Popote pale sina, najua labda ulipo.
Sasa atakupa nataka ugomvi.
Katika mahusiano ni kitu gani ambacho kipendi kwenye mahusiano yako?
Kwenye mahusiano kitu ambacho sikipendi ni mtu kuwa muongo, yani anifiche vitu vyake. Vile ambavyo anahisi ni vya muhimu. Japokuwa kwenye mahusiano mnakuwa kwenye mahusiano kuna vitu hamfichani, lakini pia kuna vitu mambo yanayonihusu mimi kama mimi siwezi nikakushirikisha na wewe utakuwa na mambo yako hayanihusu utakaa nayo, lakini kuna vile vya muhimu.
Ishawahi kutokea ukafumaniwa bahati mbaya?
Sijawahi.
Hiyo situation unafeel aje?
Mimi kwa jinsi nilivyo. Yeah. Yaani sijui nitalia, sijui nitafanyaje Mungu wangu. Yaani nitashindwa hata kukimbia, yaani nitashindwa kujitetea. Yaani labda huyu alinifumania nihurumie.
Ushawahi kutokea ukafumania?
Kumfumania mtu? Sijawahi.
Kufumaniwa?
Sijawahi wala siombei itokee.
Ukifikiria hiyo situation mara umefumaniwa, yani inakuwaje?
Mimi nifumania? Tutazirusha tu. Liwalo na liwe.
Unaweza kuna siku ile ikatokea mara pap hivi kuna muda unawaza tu unasema hivi imetokea nimefumaniwa itakuwaje? Hivi bora kufumaniwa au kufumania?
Bora mimi nimkute.
Kwanza nataka kuuliza, unafumaniwa na mume wa mtu au boyfriend?
Situation yote inawezekana.
Mimi yani nakwambia labda wewe mume wa mtu. Lakini boyfriend yeye anatafuta na mimi natafuta. Yetu hiyo dada ni atakachofanya. Amtafute mpenzi wake waongee wajue wenyewe alishindwa na wapi, lakini kama ikiwa kabisa najua nini mume wa mtu kweli nitakuwa mpole.
Unanyong'onyea.
Sijui nitafanyaje.
Uelewi. Hatari sana.
Ila nitakuwa mpole maana siwezi kumpandishia nini. Labda nikipata chance tu nitamlalamikia yule mwanaume labda alinificha. Hivyo. Lakini tena mwanamke kwanza paka hivyo ifikie hapo. Labda alishai kunikanya nikafanyaje sikusikia. Labda alikuta message, alikuta kitu chochote kwenye simu, ushahidi. Akaniambia dada bana hivi na hivi mume wangu. Na mimi nikishajua hivyo si nitakuacha. Lakini sijui, mimi najua tu mkaka tu ni msela na yeye tu anatafuta kisha nidanganye nitakuoa nitakufanyaje. Tu yule mke wa mtu anitokee surprise hivi. Sijui. Yaani tu nitaomba tuongee kwa upole, tuelewane.
Kwa mfano ukagundua yani bebi wako, boy yako, si ndio? Anatumia nguvu za giza kukupata wewe.
Nikigundua mimi nitamwacha maana najua hata sikumpenda kwa moyo wangu. Alinivuta na marukaka yake huko.
Hapo unampenda sasa ndio ukiangalia uelewi yani.
Basi lakini sasa si nimeshajua hata kama nikupo nampenda ile ya Mungu, mimi sitampenda tena.
Wewe utamwacha?
Atakuwa amezingua.
Yaani mara papo umegundua katika moja na mbili umesearch labda suruali ukakuta mairizi, mavitu fulani uelewi.
Hamna hata huruma, tunaachana.
Unampenda ukiangalia.
Sisi kanivuta. Nishaona maruani huko sitaki tena.
Kweli. Akatokea rafiki yako wa karibu sana na kushauri mambo ya kwenda kwa mganga, inakuwaje?
Mimi sitataka aende kama anaenda, ila mimi asinishirikishe. Uganga ni kwanza wa nini?
Si maisha magumu mjini, inabidi ukachezeshe nyota au?
Mimi asiniambie mambo ya waganga, niambie tufanyaje tupate hela.
Si ndio hapo anakuambia baba na mama, umechafuliwa, twende tukafanya jambo.
Yeye akasafishwe tu, mimi nitapambana na hali yangu jamani, kwa kweli.
Vipi kwako wewe?
Mimi mtu wa Mungu rafiki yangu. Sina hizo mambo.
Kabisa kabisa kabisa. Ikatokea rafiki sasa ndo kama labda bahati rafiki yako anakuambia bana.
Hivyo vitu vipo. Rafiki anaweza akakushawishi, lakini sasa wewe mwenyewe na akili yako. Nategemea wewe mwenyewe na akili yako. Ukisikiza watu unapotea.
Hivi kama marafiki katokea boy mmoja amewaelewa wote, afu anataka date na nyewe wote, inakuwaje?
Yaani mtu mmoja aditi kabisa hivi, yani kama mke na mke mwenzake, mtu na mke mwenzake.
Si nyie ni marafiki. Afu na nyie ni marafiki.
Labda tu tuungane tumchune kama ana hela. Lakini akifaidi kula mmoja imeisha hiyo, hamna mwingine tena.
Uko na mahusiano na yeye mwenyewe haiwezekani.
Yaani tunajua kabisa mimi na Cherry leo tunaenda kwa mwanaume mmoja. We mimi sitaki bwana, siwezi.
Juzi kuna mapacha watatu wamempenda mwanaume mmoja.
Sijui.
Kwenye upande wa hela hapo hana, lakini tu basi ana upendo wa dhati.
Haifai. Kama ana hela uongo.
Sacrifice na rafiki yako afu mtu ana kitu sasa maana yake nini?
Sio kujisacrifice, umeingiza mahusiano.
Hatuwezi bana kumpenda mtu mmoja. Labda atupende wote. Afu kila amdange kila mmoja kwa muda wake, lakini kila mmoja ameenda kwa huyo msela kivyake. Siku tunakuja tunahadisiana, umbea shoga yangu kuna kaka hivi na hivi. Na ndio anambia shoga yangu bwana hata mimi alishikuni.
Alafu ndio hapo sababu unaona hapo ni kwamba mahusiano yatakuwepo au
Si anaisha tunamuacha, mimi nitamuacha.
Wewe
Kama ana hela namwacha.
kama ana hela.
Kama ana hela
Kama ana hela.
ana mnakaa naye hivyo hivyo, atajua mwenyewe rafiki yangu.
Hivi kumbe mapenzi yana nguvu bila hela?
Inategemea. Kwa sababu bila hela unaweza ukampenda mtu sana. Lakini yeye anakupenda. Ila kuna vitu vingine tu yani unafanya tu kwa sababu unajua acha tu nifanye ili nipate kitu hichi maisha yangu yasonge hivyo.
Ikatokea umegundua rafiki yako karibu kabisa yani ana date na bibi yako. Au anamtongoza mshikaji wako kwa sababu anaona aka kuna mambo fulani unafaidi hivi na vipi.
Sasa ipogo hivi. Yani rafiki yangu amtongoze boyfriend wangu na anajua. Sapo boyfriend wangu inabidi tu yeye mwenyewe ndo ajiongeze. Mimi sina maneno maana wanaume anaweza kaa na date na wewe siku ukamwonyesha shoga yako. Bwana kamwona shoga yako ndo mkali kuliko wewe. Hata yeye mwenyewe anaweza kumfuata.
Isha kutokea situation umemtambulisha bebi yako kwa mashosti zako alafu mwisho siku ukapokonywa kombe.
Yeah, si rafiki.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hata ona bana atajisikia vibaya. Shamsamehe.
Umemsamehe?
Msamehe.
Na umejifunza nini kwenye hiyo situation?
Bado mimi namuonesha marafiki wakiruka naye basi. Unajua mimi wanaume zangu hawana maisha, eh? Wako tu kawaida.
Wewe unataka uniambie kwamba unawalea au?
Ah ah, yani maisha yao tu ya kawaida. Kwa akiruka naye sio kwamba yani ile sema tu si unajua inauma. Inauma.
Eh bana, weka tu hapo hivi, tutaendelea kuona mengi za kujua mengi zaidi.